Muqayyad, idha raaita alhilala, ukiona mwezi mwandamo. Haijasema hilala Ramadhani. Tumelewana hiyo nukta hiyo? Tumelewana jamaa? Sheikh anasema aqul, au napaswa kusema Allahu akbar, Allah mkubwa zaidi, Allah ni mkubwa zaidi. Allahumma, ewe Allah, ahillahu alaina, sawa, chomozee mwezi huu kwetu, bil amni wal iman, kwa amani na imani. Huna nastafidu shay'a au ashya, katika mambo ambayo tunastafidi kwayo ni ahamiyatul amni, umuhimu wa kuwa na amani katika sehemu yoyote. Hakuna kiumbe kisichopenda amani. Mnyama, ndege, mwanadamu, wadudu wanapenda amani. Nyuki ukienda kumchokoza kwa sababu naye anapenda amani, itabidi akushambulie ili apate amani. Nyoka vile vile lazima kushambulie, hataki maudhi, anataka utulivu. Mwanadamu hiyo maarufu zaidi. Kwa naomba Allahumma ahillahu alaina, iwe Allah tuchomozee mwezi huu bil amni, kwa amani, wal imani, na imani. Na hapa kwenye iman hii ni mashuhur, anna al iman yazidu wa yanqus, imani na tabia ya kuongezeka na kupungua. Mata yazidu wa mata yanqus, yazidu bitaa au bitaati rahmani, imani inazidi kwa kufanya yale aliyoagiza Allah na kuacha aliyoyakataza. Ukienda kinyume chake, imani yako itapwaya, itaisha, itapotea, utaanza upya. Wasalamati walislami, assalamatu huna salamatul badani, salama ya mwili, afya bimana. Ya Allah, tuchomozee mwezi huu tukiwa na salama ya mwili. Baada ya imani, jambo la msingi ni kuwa na afya. Huna afya, hata ibada zinakuwa tabu kuzitekeleza. Walislam, tupe salama na Uislamu wetu, sawa. Wataufiqi, na utuwezeshe lima, kuyafanya yale ambayo, wataufiqi, na utuwezeshe lima, kuyafanya yale ambayo tuhibbu wa tarda, unayapenda unayaridhia. Hizi ni sifa mbili miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu yuhib wa yarda wa yaghdabu wa yuadhibu wa wa wa. Mafumu ya jamaa, lima tuhibbu, tuwafikishe kuyafanya yale uyapendayo, wa tarda, na unayaridhia. Rabbuna wa rabbuka Allahu, rabbuna wa rabbuka, kafu yaudu ila alqamari au alhilal. Mafhum? Rabbuna, mola wetu, wa rabbuka ya hilal Allahu, ewe mwezi, mola wetu na mola wako ni Allah. Anna Allaha khalaqana wa khalaqa alqamara wa khalaqa shamsa wa khalaqa wa khalaqa. Hii ndio dua tunapaswa kuiomba kila tarehe moja inapokuwa mwezi umeandama, kila mwezi. Kwa hiyo mara 12 kwa mwaka. Hata kama ndio hivyo shughuli nyingi hujauona mwezi, siku nauona tusema Allahumma ahillahu alaina, Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wa salamati wal islam wat tawfiq bima tuhibbu au lima tuhibbu wa tarda. Rabbuna wa rabbuka Allahu. Kama ni wewe peke yako nasema rabbi wa rabbuka Allahu, sawa. Rabbi wa rabbuka Allahu, mola wangu na mola wako ewe mwezi ni Allah.
Tumefunga, tumeingia Ramadhani tayari. Kufuturu nasoma dua gani? Miongoni mwa dua za kusoma ni hii hapa. Madha taqulu inda al-iftar? Tulisema al-iftar huwa awwalu ma tadauhu fi fika, kitu cha mwanzo unachoweka mdomoni, hiyo ndio inaitwa nini? Iftar, kufungua. Ile nyingine inaitwa ni kula, kuongezea. Kiushafungua ili usije kuumia, kwa sababu huwezi kukaa masaa 24 kwa hayo maji uliyokunywa, itakuwa shida. Na Uislamu sio adhabu wala sio mashaka wala saum sio nikma kwa mfungaji. Dua ya kusoma ni hii: dhahaba dhamau, kiu kimeondoka, wabtalatil uruqu, na mishipa imeloa, mishipa ya shingo, mishipa ya mwili. Wabtalatil uruqu, na mishipa imeloa. Ukinywa maji tu au juisi au unasikia mwili kama unafunguka, ile nashati inaongezeka, yani uchangamfu unaongezeka. Kwa nini? Mishipa imeloa, mishipa imepata nini? Mishipa imepata nini? Dawa yake, chakula chake, chaji yake. Wajaalna min almai kulla shay'in hayyin. Mara nyingi kila anayefungua tunamuona anaanza na nini? Maji. Hata kianza tunda maji yatafuata. Ndio maana ikaja wabtalati aluruq, na mishipa imeloa. Wathabata alajru, na malipo yametimia, insha Allahu taala, kwa matashi ya Allah. Hili neno hapa linatuonyesha jambo hapa. Wathabata alajru insha Allahu taala. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala taqulan li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah. Chochote unachofanya, chochote ulichokusudia, sema insha Allah. Mtume anaambiwa hivyo, mimi na wewe, kila kitu unaposema insha Allah, kwa sababu kila kitu kiko chini ya matashi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa thabata al-ajru insha Allahu ta'ala, malipo yamethibiti, malipo yamekamilika kwa matashi ya Allah. Na hii ni katika mimbabi au min kalimat atawakkul, ni katika maneno ya kumtawakali nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Madha taqulu idha aftarta inda qaumin. Uislamu raha sana wallahi. Sawa, ukifuturu kwa mtu au kwa watu, kuna dua maalumu ya kusoma au kuwaombea. Allahu akbar. Aqulu, napaswa kusema Muislamu, aftara indakum swaimun. Jamani, unawaambia wale uliokula kwao, kama ni mmoja, kama lakini hao atakuwa ni mke na mume au mwanamume peke yake, hakuna shida, utaangalia ni namna gani. Aftara indakum swaimun, jamani, wamefuturu kwenu waliofunga. Wa akala taamukum alabraru, na chakula chenu kimeliwa na watu wema. Allahu akbar. Wasallat alaikumul malaika, na malaika wamekuombeeni dua. As-salatu bimaana dua kama huwa maarufa, kama inavyojulikana. Wasallat alaikumul malaika, na malaika wamekuombeni dua. Yani mtu mpaka nafunga basi huwe ni mwema, hawezi kuwa muovu huyo. Allahu akbar. Lakini kuna dua zingine haimaanishi ni hii peke yake, hapana, zipo zingine, lakini tujue ni risala inaenda kwa ufupi zaidi. Ramadhani imekwenda, hiyo ni dua ya kusoma unapokula nyumbani kwako, hiyo hapo sawa. Hii ya juu utaisoma, kama ni kwa watu utaongeza na hiyo ya pili, kama ni kwako ni hiyo hiyo ya juu ya mwanzo. Tuzirudie kwa kuisoma tu. Dhahaba dhamau, kiu kimeondoka. Dhahaba dhamau, kiu kimeondoka.
Wabtallatil uruqu, na mishipa imeloa au imepata maji au imeloana. Tumalizie ili ieleweke vizuri. Wabtallatil uruqu, na mishipa imeloa au imeloana, imepata maji. Wathabata al-ajru, na malipo yamekamilika. Insha Allahu taala, akitaka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mtukufu. Tuendelee dua ya pili ya chini. Naam, hiyo ni dua unayoisoma wakati unafuturu kwako, hata msikitini, maanake msikitini liljamii ni cha wote hicho, lakini unaweza ukaongeza ukasema Allahumma at'im man at'amana wasqi man saqana, kwa sababu humjui, anakuwa ni ghairu maalum, haonekani, humjui. Kwa hiyo unatumia na wewe kinaya hivyo hivyo, ewe Allah mlisha aliyetulisha, ewe Allah mnywesha aliyotunywesha, ewe Allah mlisha aliyekuwa sababu ya sisi kula, ewe Allah mnyweshe aliyekuwa ambaye ni sababu ya sisi kula. Wewe umekuta chakula kimeiva hapo, mashaallah, wewe ni kula tu, hujui nani kakinunua, hujui nani. Hiyo dua inakuwa ni amun, aliyepika, aliyechambua, aliyenina anapata malipo. Allah tuwafikishe na tufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa baraka, mwezi wa khairat. Allahumma amin ya Rabb. Aftara indakum saimun, wamefuturu kwenu waliofunga. Wa akala ta'amukumul abraru, na chakula chenu kimeliwa na watu wema. Wasallati alaikumul malaikatu, na malaika wamekuombeeni dua. Ndani ya mwezi wa Ramadhan ndio kunapatikana Lailatul Qadri, usiku wenye cheo, usiku ambao ni mkubwa, min alfi shahr, usiku mmoja thamani yake ukiwa umefanya ibada ndani yake ni sawa na miezi 1000, sawa na miaka 85 umri kabisa. Hakuna hata mmoja na miaka hiyo hapa, hakuna hata mmoja. Wazee hatuna hapa leo, miaka 85 umri unaotufunika sote hapa. Allah taqabbal ibada zetu kwenye zilizopita katika Lailatul Qadr. Allahumma amin. Maana ukipata mara tatu, Allahu akbar, Allahu akbar, umri mrefu sana. 85 mara tatu ngapi? Watu wa hesabu mpo? 85 mara tatu, ndiyo hatuna mwalimu wa hesabu hapa. 255, yaani sawa na mtu aliyefanya ibada ndani ya miaka 255. Allahu akbar. Allahumma taqabbal minna ya Rabbi, ewe Allah tukubalie ya Rabbi. Ukishajua usiku wa Lailatul Qadri ambayo inapatikana kumi la mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhan, kumi la mwisho, kumi la kwanza, kumi la pili, kumi la mwisho au kumi la tatu, kuanzia tarehe 21 mpaka siku ya mwisho ndo inapatikana ndani ya masiku hayo, lakini kawekwa wazi zaidi ndani ya masiku ya witiri 21, 23, 25, 27, 29. Na lengo la kuwekwa hivyo, yani sio maalum siku fulani, ili tujikite zaidi kwenye ibada, na hii ni kheri kwetu. Kama ingekuwa tu ni siku fulani muayyan tab, ilikuwa inajulikana, lakini Allah kaificha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasahaulishwa, alikuwa ameambiwa, akakuta masahaba wanaongea, akaanza kuwaweka sawa alichokuwa akiongea au akivutana, Hawajaelewana katika jambo fulani, akaanza kuwaweka sawa, anakumbuka hivi, jamani, nilikuwa nimekuja kuambieni moja ila nimesahau. Sio kwamba kasahau, kasahaulishwa. Dalili, ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bi khairin minha au mithliha. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, wallahi innahu ala kulli shay'in qadir. Allah ni muweza juu ya kila jambo. Kamsaulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema, hatufuti aya, ma nansakh min ayatin au nunsiha, au kukusaulisha, isipokuwa nati bi khairin minha, tutaleta iliyo bora kuliko iliyo ile kuijua au iliyotoka. Kwa kitendo cha Allah subhanahu wa ta'ala kumsaulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuijua siku maalumu kabisa bidabt, ni kheri inayopatikana kwetu sisi. Cha ajabu sasa, usiku huo unahamahama, Allah kajalia ukawa una badilika badilika, baada ya kusaulisha Mtume ukawa unabadilika badilika. Lakini kuna baadhi ya watu wao washajikita tarehe 27, washajikita hapo, yani humbandui 27, humbandui. Tatizo hilo. Siku zingine hana juhudi, ila siku hiyo hicho ndio kilihofiwa hicho. Watu wangekuwa wanabweteka, hawana habari, ansubiri 20 ngapi, kama ni 21 huyo kaingia. Miaka ya nyuma sana, kabla ya elimu, watu walikuwa wanaingia msikitini wanazima taa na swali gizani, na ilikuwa Lailatul Qadr, yani ni kitu, yani kila mtu ana namna yake ya kuelezea kwamba ni mwanga unaokuja unamulika, ukiona tu basi wewe umeipata. Swali inakuja, aliyeuona na aliyeuona mwanga huo nani? Hamna. Watu walikuwa wanaleta tu ule usanii, wallahi nimeona, nimeiona mimi. Allahu akbar. Na alikuwa anasema ni usiku wa manane. Angalieni hizi mukhalafati ambazo zilikuwepo, alafu baada ya elimu ikoje? Na ni usiku wa manane. Sio, tunaelewana vizuri? Lakini ukiangalia Qur'ani ipo kinyume na vile walivyoitikadi watu au tulivyoamini miaka hiyo kabla ya elimu kufunguka. Allah ameweka wazi ndani ya Qur'an, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri. Shuf, salamun hiya, hiya yaudu ila Lailatul Qadr. Salamun hiya ay salamun amnun wa salama fi tilka laila hatta matla'il fajri, inaanza kuzama kwa jua mpaka kuchomoza kwa nini? Alfajiri. Tusilale jamaa, yani lile kumi la mwisho mzee, ukiweza kukesha kesha, lakini usijiumize tu ukawa unalala lala bila mpango. Kaa basi masaa kadhaa, pambana, alafu lala, hakuna shida. Sema sasa ni Lailatul Qadr, napiga rakaa 100. Nani kakufunza rakaa 100? Utakuwa umezua na utakosa thawabu. Soma Qur'ani, mtaje Allah, omba dua kwa wahakadha yani. Kwa hiyo Lailatul Qadri inaanza ile mwezi ya jua likizama tu, ikiingia alfajiri iko hewani, itakwenda mpaka kuchomoza alfajiri ya kweli au ya pili kama tunavyojua, sawa. Hasa dua ya kuomba, tuangalie Allah subhanahu wa ta'ala namna anavyoupenda ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuweka dua kubwa sana ndefu sana mtu asome mpaka changanyikiwa akose hata. Hapana, dua yenyewe hii hapa: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ewe Allah, Allahu akbar. Ewe Allah, innaka, hakika wewe, afuwun, ni msamehevu, tuhibbul afwa, unapenda sana kusamehe, fa'fu anni, naomba unisamehe nilipokosea, ewe Allah. Hadha yadulu ala anna al-afwa ala darajat. Hii ni dalili ya kwamba msamaha kwa Allah ni daraja ya hali ya juu. Madha ba'da al-afwi, Nini baada ya kusamehewa? Ni kuingia peponi, sio? Ha? Baada ya kusamehewa ni mtu wa peponi, huna dhambi, huna nini, ushasamehewa kila peponi unaingia. Kwa hiyo msamaha, kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala min a'dham al-ibadat, ni katika ibada kubwa sana. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ewe Allah, hakika wewe unapenda kusamehe, basi nisamehe ewe Allah. Na hii dua hii aliifunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kuulizwa na mke wake. Mke wake nani? Aisha radhiallahu ta'ala na ummul mu'minina As-Siddiqa. Anaitwa nani? As-Siddiqa, sio jina hilo, hiyo inaitwaje? Laqab. Mafumu ya jamaa, As-Siddiqa bintu Siddiqi, mkweli mtoto wa mkweli. Allahu akbar, raha kabisa. Mkweli mtoto wa mkweli au binti wa mkweli. La ilaha illa Allah. Fahimtum ya jamaa? Kamda ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, waonaje iza yani la, araaita law alimtu ayu lailatin lailatul qadr ma aqul, hebu nieleze. Araaita bimaana akhbirni, nieleze. Hebu naambie ya Rasulullah, hivi mimi nikijua usiku wa Lailatul Qadr ni fulani ni kadhaa, niombe dua gani ya Rasulullah? Hapa tunapata somo gani? Fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun. Kama hujui kitu uliza, sio kurupuke tu, hapana mimi nitaomba, hapana mimi ni uliza. Na katika kuuliza unapata wepesi. Kwanza huna mashaka, sio? Pili, utapewa kitu ambacho kiko yani ni chepesi. Angalia hii dua ilivyo nyepesi. Wewe ukiambiwa uitunge dua yoyote tu utapachika mambo mpaka utakimbiwa. Utataka kupachi yani kila kaka. Hapa bana inabidi niombe hela, hapa bana inabidi niombe afya. Kumbe kuna kitu kidogo tukikiomba intaha.
Naam, Sheikh, swali.
Hapa hapa pia kuna jambo la kujifunza. Hamu kulli muslimin dukhulul janna, au liyakun hamma kulli muslimin dukhulul aljanna, iwe hamu na malengo makubwa kila Muislamu kupata pepo. Baada ya msamani kupata pepo. Tafadhal, tafadhal, sual, uliza swali.
Kutokana na hii hadithi kuelezea kwamba nini ambayo tunatakiwa tukiombe katika usiku wa Lailatul Qadr.
Naam, naam.
Sasa swali langu je, ile ambayo kwamba watu wanapigwa dua, yani siku hiyo ndio ikapigwa katika maana ya imamu ameswalisha, tukamaliza kuswali imani, ikaletwa dua ndefu ya karibu hata saa moja, saa moja hivi. Hiyo inakuwaje sasa?
Adua yani ya jawazi, hakuna shida lakini angalia usichoshe tu watu.
Hakuna shida.
Lakini dua ndefu sana ni katika wema waliotangulia hawakuzipendelea. Sawa. Hii haimaanishi kwamba basi uombe tu hiyo dua nyingine yani usiombe nyingi, hapana. Lakini hii ni miongoni mwa zile ambazo zina maathur. Siku ile mnakumbuka tulichoongea, kuna kitu kinaitwa maathur, dua, adhkar, chochote maathur kimetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nje ya hapo jawazi juu inajuzu, hakuna shida. Lakini useme mimi sijui dua ndefu ndefu, kwa hiyo mimi najisikia vibaya, la, hiyo hapo inakutosha. Tumeelewana vizuri? Angalia dua miongoni mwa dua kubwa katika yani wakati wowote ina sentensi ngapi? Tatu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Angalia hii dua ambayo ni best dua, sio?
Dua kubwa, alafu fananishe na hii dua, utaona vinaingiliana. Utaona vinaingiliana. Vinaingiliana wapi? Soma dua. Rabbana atina fid dunya hasana. Sawa? Ewe Allah, tupe duniani nini yaliyo mazuri. Hii dua inasema Allahumma innaka afuwun. Sawa? Ewe Allah, wewe unapenda msamaha. Msamaha unaanzia wapi? Akhera au duniani? Atina fid dunya hasana. Imeingia. Wa fil akhirati hasana. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Baada ya msamaha ni nini? Pepo. Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, sio? Na utulinde na moto wa jahannam. Sawa? Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Baada ya msamaha unawaza tena kuingia motoni? Umeona kama vinaendana? Ndogo sana. La taqlaq. Na Allah subhanahu wa ta'ala siku zote katika mambo ya toa, sawa, anapenda kitu ambacho hata kama ni kidogo lakini kiwe ni bora. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ila kujaribuni nani atakuwa mwenye matendo bora zaidi. Sijasema aktharu amala, eti nani atakuwa na matendo mengi, la. Ndio maana ukisoma katika tarehe sira unakuta kuna mtu alifanya madhambi lakini akasilimu leo na kesha nakufa kaingia peponi. Washahidu fi hadha kathir, shawahidu kathira, ushahidi ni mwingi. Rajulun qatala 99 nafsa, yule aliyoua watu 99 aliishi miaka mingapi baada ya kuomba toba? Muda mfupi sana. Sawa sawa jamaa, Allah tufanyie wepesi, Allah atupe moyo na Allah tufanye tuwe ni wenye nasaluhu an yu'inna ala dhikrihi wa husni ibadati. Khususiyatu Ramadan, kuna mambo maalumu ni ya Ramadhani tunje na Ramadhani hayapo. Ni yapi hayo? Khususiyatu shahr Ramadan kathiratun minha, mambo maalumu kwa ajili ya Ramadhani au ibada zinazopatikana Ramadhani nje na Ramadhani hakuna, zipo nyingi. Miongoni mwazo salatu tarawih, ni swala yenye mapumziko katikati. Salatu tarawih, swala yenye mapumziko katikati. Salatu dhuhuri mkianza mpaka mwisho salamu ndo imeisha, lakini tarawih mbili mnatoa salamu, mnakula kwanza pozi safi, kama una chai yako unakunywa kwanza, unavuta kasi, unajilaza kidogo, unafanya adhkari, umelala, umekaa, umechegama hivyo. Ndio maana ya kuita salatu tarawih, swala ya kupumzika. Wa hiya ihya'u layali ramadhana bisalati wal qira'ati at-tawilati fiha. Sawa, wa hiya salatu tarawih ni ihya'u layali Ramadhan, kuhuisha, kukaa macho usiku wa Ramadhan. Ukifanyaje? Bisalati, ukiswali, walqiraati, na ukisoma Qur'ani, atawilati, kisomo kirefu sana, fiha ai fi salati, fi salati tarawih. Sawa. Limadha sumiyat hadhihi sala bihadha alismi, kwa nini imeitwa kwa jina hili? Sumiyat bidhalika, imeitwa hivyo kwa salatu tarawih, liannahum ay lianna sahabata ay lianna rasula wasahaba, kwa sababu mtume na masahaba walikuwa, kanu walikuwa, yastarihuna, wanapumzika, baina kulli taslimataini, katikati ya kila salamu ngapi? Mbili. Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Imamu anatulia kwanza, ananyosha miguu, anachukua kwanza Qur'an, anapiga muraja pale, au anafanya adhkari wa maamuma, au anajilaza. Hakuna shida yani, la amani, hakuna kizuizi. Sawa. Baina kulli taslimataini, katikati ya kila salamu mbili. Rakaa nne zina salamu ngapi? Mbili. Kwa hiyo rakaa mbili salamu, rakaa mbili salamu, mnapumzika. Na hii kupumzika haina kipimo maalum ni dakika ngapi, la, Ni pale imamu atakapoona saa hizi tusimame basi. Usiye mbona nakawia? Wewe tulia. Hiyo ndo tarawih hiyo. Imam naye bana, mbona hajakaa sana? Hiyo inatosha, twende. Lakini na wewe unaangalia mazingira, safu zangu hizi zina watu wa aina gani? Ukiona ni wazee, yarhamkallah. Ukiona ni wazee sana, pumzi, ongeza ile istiraha iwe ndefu. Lakini ukiona ni vijana kama sisi hapa, kidogo tu twende kazi. Au mnasemaje? Si tuko vizuri hapa? Nani?
Mwaka jana hapa kuna yule alichelewa hapa, Haruna akamfuata shehe vipi? Ilikuwa kijana mmoja hapa.
Nakumbuka.
Yule alikaa sana.
Lakini alisema sababu au?
Alisema sababu yeye alikuwa hajui, alikuwa anafikiria kama shehe ndo atakuja kumwambia eti tusi.
Sahihi, nimekumbuka. Alikuwa anasubiri maelekezo. Yule ndugu yake na Sheikh, sio? Mimi pia nakumbuka. Na kweli alikaa sana, kumbe alikuwa anasubiri aambiwe. Naam.
Anasema mwaka tupige juzuu.
Sheikh hawezi kukubali.
Na
Sheikh akubali hiyo.
sio kusalisha. Kwani yeye sakisalisha
Yeye si ndo kiongozi bana.
na
Lazima tumsikilize.
wewe ukisalisha sinakuwa imamu siku hiyo.
Mimi sasa hivi nishazeeka. Naswalisha lakini sio kama zamani.
Sio vijana.
Vijana hakuna ambaye amehifadhi msahafu.
Nani hajahifadhi?
Wewe ukishaingia pale mbele unapima mwenyewe. Hapo
Shika msahafu imetaja.
inajuzu, sema tu inaondoa ile khushu'. Lakini yajuzu yani. Laisa hunaka mushkila. Sikule chini tulikuwa tukishika msahafu, si ndio? Hakuna shida. Haya, twende. Katika mambo maalum yanayopatikana Ramadhani hayapatikani nje ya Ramadhani. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Abdurrahman bin Sakhr al-Dawsi al-Yamani, Allah mridhie, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hii ni ndani ya Ramadhani, haipatikani nje na hapo. Man, yeyote ambaye qama, atasimama Ramadhana, Ramadhani nzima. Alqiyamu bimaana ye atarawih. Mafumu ya jamaa, kusimama hapa inamaanisha kusimama qiyamu ya tarawih. Imana wa ihtisaba, imanan biwujubihi au yani biistihbabihi au bifardiyatihi au kuamini kwamba hili jambo limetiliwa mkazo katika Uislamu, wahtisaba, na kutaraji malipo kwa Allah, ghufira lahu, atasamehewa madhambi yayo ya ambayo taqaddama, yaliyotangulia katika madhambi yake. Wal hadithu muttafaqun alayhi. Jambo la pili ambalo linapatikana ndani ya Ramadhani, nje ya Ramadhani huwezi kupata, Lailatul Qadri, ni usiku wenye cheo.
Sheikh, swali
Ushahidi, naam,
hii katika hii hadithi katika maana ya madhambi yanayosamehewa ni ya huo mwaka uliopita au yote ya miaka yote huko nyuma? Katika hii hadithi kwamba kama ulivyosema
miaka iliyo madhambi yaliyopita, sio mwaka uliopita,
yaliyopita ya yote
yaliyopita yote. Laisa sio kabair, saghair, sio katika madhambi makubwa, madhambi madogo.
katika maelezo ya
Madhambi makubwa yanahitaji toba, yana masharti, lazima utubie. Sawa, tunaelewana shehe? Usije kasema mtu kaua shuka, hiyo inahitaji toba special. Toba maana yake ni kuomba msamaha kwa aina yake ambayo ina masharti mangapi?
Matatu. Ikiwa dhambi inahusiana na nani? Na Allah. Ikiwa dhambi inahusiana na wanadamu, na masharti mangapi? Manne. Kuna swali lingine hapo?
Na tukiambiwa kwamba kwa imani hasa ni nini? Yaani maana naona imefungamanishwa kwamba na vitu viwili. Iman pamoja na wahtisaba.
Naam.
Hivi vitu viwili.
Ulifanye kwa imani kutoka moyoni, usifanye kwa mazoea. Kuna mtu anafanya kitu mazoea. Tushazoea Ramadhani yake, unafunga kwa moyo umetulia na kwa imani unaamini kweli kweli. Sio mazoea. Tukisema mazoea tunamaanisha hivi, kuna yale yani kuna vile vitu vimekatazwa unaachana navyo kwa sababu unajua hili jambo nalifanya ni ibada kwa ajili ya kupata thawabu kwa nani? Kwa Allah. Lakini unafanya, unacheza karata, unapiga porojo, sijui unacheza michezo ya ajabu ajabu. Hii ni mazoea. Haya ni mazoea. Sawa? Kuna swali lingine? Twende. Namba mbili nasema kuna hadithi ya tatu yani kuhusiana na masala haya Lailatul Qadr. Man qama Lailatul Qadri, atakayesimama usiku wa Lailatul Qadri imanan, sawa, kwa imani, wa ihtisaba, na kutaraji malipo kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Na hii ni dalili ya kwamba kuna wengine wanafanya kwa ajili ya watu. Hapa yakhruju minhu riya wa sum'a, sio? Ukifanya kwa kujionyesha unaenda patupu. Ukifanya kwa sababu umelazimishwa umeenda patupu. Lakini ukifanya kwa moyo mmoja unaamini kabisa na kutaraji malipo kwa Allah, utasamehewa madhambi yaliyotangulia. Qala Allah Ta'ala, anasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wenye cheo ni bora ibada ndani yake kuliko miezi 1000. Hesabu yake ndio hiyo tushaisema. Huo usiku huo, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, ndanimo hutelemka malaika wengi sana. Waruhu na Jibril pia hutelemka. Unaweza kujiuliza mbona Jibril katajwa peke yake alafu malaika pia peke yao? Hii ndio kawaida, kuonyesha malaika huyu Jibril ana cheo kikubwa na nafasi kubwa kuliko malaika wengine, ndio boss top wao, kwa anatajwa peke yake kuonyesha utukufu wake. Fiha fi tilka laila, ndani ya usiku huo wanashuka biidhni rabbihim, kwa maagizo na kupewa yani idhini na Mola wao, sio kwa matashi yao, la. Kwa kuna idadi maalumu, hata kama ni wengi, ila kuna idadi maalum. Biidhni rabbihim min kulli amri, kwa idhini ya Mola mlezi wao, tena wakileta kila kitu katika vitu vinavyoombwa na waombaji. Huyu kaomba mtoto na shida na mtoto, yule kaomba pesa na shida na pesa, huyu kaomba afya na shida na afya. Na sio lazima ukiomba afya upewe afya. Nafikiri maratibu za kukubaliwa dua zinajulikana, sio? Unaweza ukaomba hichi usipewe ukapewa kingine, kwa sababu Allah ndiye anajua wewe unastahili nini kwa wakati huo. Awa sikujibu atakupa baadaye, kesho akhera. Wa khuliqal insanu ajula. Ila mimi na wewe ukiomba nataka upate kesho. Ya Rabbi nataka hela, kesho okote begi limejaa mpunga. Wapi bana? Sio lazima upewe, unaweza ukapewa afya. Wewe umeomba pesa, Allah anakupa afya, sababu afya ndio bora kwako kuliko hiyo pesa. Manake afya hainunuliwi wala haitafutwi, afya inaboreshwa tu. Kama kuna chakula fulani na nini, kufanya mazoezi kidogo, kutembea kwa mguu, ni kuboresha afya. Ila kusema eti afya ile pale ni imeze, hamna. Tumeelewana vizuri? Salamun hiya, usiku huo ni amani, hata matla'il fajri, mpaka kunachomoza alfajru sadiq. Mudhaafatul ujuri, kuzidishiwa malipo. Ili jambo linapatikana ndani ya Ramadhani tu.
An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, ushahidi maana yake, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu amali ibni adama yudha'afu alhasanatu ashru amthaliha, kila amali, kila matendo ya mwanadamu huzidishwa, sawa, huzidishwa alhasanatu ashru amthaliha, zuri moja, jema moja, ibada moja inalipwa mara 10 mfano wake, ila sabimiati dhifin, mpaka mara 700 ziada. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mtukufu anasema. Hapa ni nini maana yake hiyo? Hadithul Qudus. Illa sauma, isipokuwa saum, malipo yake sio biashri amthali au ila sabimia, la fa innahu ay fa inna sauma li, saumu mimi ndo najua ninavyolipa, ni yangu mimi kwa kumjua anayefunga. Sawa, saumu ni yangu na ninajua huyu kafunga kweli, huyu hajafunga. Allah ndiye anayejua anayefunga na ambaye hajafunga, huyu anastahili kulipwa vipi na yule namna gani. Huyu saumu yake ina daraja ngapi? 100. Wote wanapata 100? Jibu la sawa. Huyu atalipwa 50, huyu 60, huyu 5, huyu 10. Swaumu hiyo. La ilaha illa Allah. Allah tunusuru, atulipe 100 kwa 100. Fa innahu ay fa inna sauma li, saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndo nailipa hiyo saumu. Hii inamaanisha nini hapa? Kuna maana gani?
Fadhila ya swala,
Naam,
ubora wa siamu,
ubora wa siamu. Mwingine
Malipo malipo ya siamu anajua Mungu peke yake.
mwingine, sio wewe tena. Naam,
Malipo ya siamu hakuna anayejua nani.
malipo ya saumu ni mengi mpaka hakuna anayejua, Allah peke yake ndo anayejua. Kuna jambo lingine ambalo linafanana na saumu ni nini? Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, kumsamehe mtu malipo yake hakuna anayejua isipokuwa Allah. Jingine tena
Asla wa asla, kutengeneza.
ha? Hiyo tushamaliza hiyo. Haya, wa aslaha, kutengeneza palipoharibiwa. Sawa, watu wamepigana, hawaelewani, vurugu mke na mume, ukaenda katikati pale ukasuluhisha, unapata malipo ambayo hakuna jua isipokuwa Allah. Jambo lingine
Uadilifu.
na subra, innama yuwaffa sabiruna ajrahum, hakuna anayejua malipo kwa wingi, anayejua ni Allah. Ni ibada ngapi hizo tumeona?
Tatu.
Tatu tena nne.
Nne, suluhu
Wa aslaha, kwa sababu imekuja wau la atfu, maana yake ili na ili ni tofauti. Faman afa, kusamehe, wa aslaha, kasuluhisha. Na hii ni dalili ya kwamba mtu anaweza kusamehe lakini moyo wake bado una kitu, si ndio?
Ndio ile tunayosema kwamba nimekusamehe, nimekusamehe lakini sitosahau.
Hiyo sasa hiyo. Kwa nini usahau wakati ushansamehe? Unatakiwa usahau. Allah tuongoze ya Rabbi.
Sheikh, na ile ya kwamba umesamehe kabisa, unaona nafsini kwako na kifua kimekuwa chepesi kwamba umesamehe, lakini katika story unakumbuka, unaelezea watu kwamba bana niliwahi kupata kisa fulani, mtu fulani hivi na hivi na hivi, na yenyewe pia inakuwa inaingia kwamba bado hujasamehe au inakuwa
Kabla ya hapo itabidi nikuulize swali, kwa nini unaelezea kisa hicho? Kwa lengo gani?
katika maana kwamba mafundisho, yani mtu apate mafundisho, tahadhari.
Aha, vizuri sana. Ikiwa malengo yako ni kutoa kama somo, hakuna shida, lakini ikiwa kutoa kusimulia, yani ni kukumbuka uchungu, ni kosa. Jambo likishapita baya hutakiwi kulitajataja. Ndio maana yule aliyoua watu 99 aliambiwa atoke yale maeneo aliyozoeleka, ili watu wasije wakamsema kakumbuka yale maovu karudi. Sio, tunaelewana vizuri? Ukiwa na marafiki wabaya, Ili uepuke na ule ubaya ambao walikufundisha, lazima usikae nao kabisa, ikiwezekana hata uhame, si ndio? Ukikaa nao tu utarudi kule kule, sababu utausa bana, unajua zamani ulikuwa ukivaa hivi unapendeza, zile modo kwanza isipeleka wapi bana? Unajua ukipiga kepu kinini, ukishushu unapendeza, ukinyoa ndevu unaonekana kijana sana wewe, na wewe unaanza kuona, hebu angalia picha yako ilivyokuwa, cheki ilivyo sasa hivi, unaonekana babu babu kweli yani. Ile akili narudi narudi mpaka unaanza kukumbuka nini mabaya, unajikuta umerudi kwenye ushenzi. Allah tunusuru ya Rabbi.
Shehe, na hapo hapo kwamba umemsamehe, kwamba unasema kabisa bana, mimi bana katika hili sitaweza kusamehe na labda ndio yani paka katika
Paka kwa Allah.
Yani hizo kauli kwa muumini
Haifai, haifai. Mtu akisha kuomba msamaha, achana naye, hata kama hajakuomba wewe msamehe, ili upate yale malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza yani kuweka kitu moyoni unajitesa mwenyewe, si ndio? Si unajitesa mwenyewe. Watu ambao wana ugomvi huwa wanapenda kukutana, si wanajitesa? Mwanaki muona anakasirika, hataki hata kumchenzi, moyo unauma, lakini ukisamehe, moyo safi, si ndio? Lakini umekaa tu kifundo, umenuna tu, unajiumiza, unajitesa, haina maana. Toa moyoni upate malipo. Kuna mtu hapendi malipo ya Allah? Sote tunapenda. Sasa kwa nini tusipige msasa kwenye moyo tena wa chuma, na damu inatoka, mambo yanaisha.
Shehe, inadepend hapo na kosa alilofanya.
Kama kosa gani?
Tembea na mke wa mtu na umejua kabisa. Mpaka kupata kwa kuomba samahani.
Sasa wewe hapo sasa ndo ukimnunia ndo itajiriwind nyuma, si ishatokea? Wewe unadili na yale yanayekuhusu, huyu hapa. We mke ndo wa kudili naye.
Mwachaje? Siwezi naye msamehe. Na msamehe kwa ajili ya Allah.
Yani wewe kama umemsamehe huyu, sasa kwa nini yule mwingine ubaki na kinyongo?
Hapo umezungumzia kitu kuria.
Kwanza Allah tunusuru na hiyo balaa hiyo.
Allahumma amin. Sasa hapo Sheikh,
Ni balaa mbaya sana hiyo. Allah tunusuru.
umerudia kitu kumbukumbu, sawa? Inapofika sasa wakati wa jimaa, umeshaona ile kumbukumbu inaweza ikarudi, au tuseme tu inarudi.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Kwamba huyu alifanya hivi na hiyo huwezi kuizuia kurudi.
Alifanya kitu fulani,
Endelea sasa swali.
Sasa ndio hapo tunataka kujinusuru sasa na zile kumbukumbu, ndio inakuja ile hukumu ya mke kumwacha aende.
Faman afa wa aslaha, samehe na usahau.
Samehe
Yani wewe tukikumbuka lakini potelea bondeni tuendelee.
kwa ajili ya Allah.
Na kama liko moyoni, wallahi katikati ya mechi utajikuta huna habari tena.
Kingamuzi.
Katikati umeme unakata cha bonge la giza. Allah tunusuru. Kama vile dakika za kwenye simu, muda ukifika wala hawana huruma. Eti mbona hawajaniachia hata kidogo, bado naongea. Hata kama unaongea zikifika tumwekee, wanapuchi. Imekwenda hiyo. Ndio tabako la imejamaa, yani hata kuniachia dakika mbili haiwezi. Allah tuhifadhi ya Rabbi, Allah tuhifadhi na familia zetu. Naam, twende zetu. Kuna swali lingine?
Swali lingine kushia hapa Lailatul Qadri. Hapa tumeona umetuambia salamun hiya hatta matla'il fajr. Kwa Lailatul Qadri huwa inaanza mwanzo mwa magharibi au ni usiku wa manane?
Magharibi, inaanza magharibi. Hiyo tushaigusa hiyo.
Ila kushuka kwa hivyo viumbe ambao Allah amevisema vitashuka malaika na viumbe mbalimbali, wenyewe ni mpaka usiku huo
Wanashuka muda huo huo, ikiingia tu wanashuka, tunalala nao, tukilala wapo.
Magharibi.
Mpaka ile inafika ile kutoka kwa Fajru Sadiq ndio wanaondoka. Na wanawachuoni wanasema malaika huwa ni wengi sana wako ardhini, ndio maana kuta kumetulia.
Ni sawa, hiyo ni kweli, lakini sasa hapo kwa basi wengi sasa wanaipata sasa kama
Ndio maana yake,
katika maana ya kwamba kuna wengine labda atakuja zake tu aswali katika maana ya tarawih, akimaliza anaondoka anaenda zake kupumzika amka kula daku na vitu vingine.
ndio kabisa,
Mwingine anauisha usiku, atalala, atapumzika kidogo msikitini saa 8 saa 9 ataamka atauisha mpaka hiyo alfajiri.
ndio kabisa kabisa. Naam.
Sasa ndo naangalia hapo kwamba na sijui inawezekana labda hatuja tulifahamu kimakosa ndo natusaisha, sijui. Yani huku nyuma tunajua, mi binafsi nafahamu kwamba kuuisha usiku na kutokea kwa hivyo viumbe ambavyo vimetajwa kwamba ni angalau
Malaika sio viumbe, malaika
na roho na
Jibril. Kumbe hujaelewa hapo.
Sio kama ni roho mbalimbali za manabii.
Arruhu bimaana Jibril, Ruhul Qudus ni Jibril alayhi salam.
Sasa Jibril anaingia katika malaika?
Hapana, kumbe nilivyofafanua hapo ukuelewa. Jibril alayhi salam huwa anatajwa peke yake kwa sababu yeye ni mkubwa kuliko malaika wengine wote kwa utukufu wake, na sio aya hii peke yake, kuna aya nyingi hivi hivi nataja malaika alafu na waruhu bimaana Jibril alayhi salam. Kwa hiyo viumbe ni malaika na Jibril akiwemo. Ndo nanikumbusha,
Tunafahamu kimakosa kwamba ni malaika pamoja na viumbe ambao binafsi mimi nilichofundishwa kwamba ni viumbe au roho, yani hapo anaingia manabii mbalimbali.
ndo Sio kweli,
Sio sawa sawa.
sio kweli. Angalia hili na angalia tu njia ya kawaida katika lugha ya Kiarabu, sawa? Ruhu ni moja, Jibrili ni mmoja, ni wengi. Sasa kama ni viumbe wengi, wengine wengi, kwa nini atajwe mmoja? Ije kwa jina la umoja. Umenielewa vizuri? Allah anasema tabaraka wa taala, wajaa rabbuka wal malak wajia yauma, inasemaje? Wajia yauma idhin bijahannam, yauma idhin, la, nyuma yake wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa wajia yauma idhin bijahannam. Sio aya hiyo, natafuta yeye anatajwa waruhu peke yake, yani malaika na roho. Ni sura gani?
Ni tanazzalu malaikatu wa ruhu.
Sasa tofauti na hii. Sasa yule anaisema yuko mbele yangu hapa. Almuhimu, aruhu ni moja. Sasa hivyo viumbe vingi kwa nini vitajwe kwa moja? Kwa hiyo sio tafsiri sahihi. Tumeelewana vizuri? Aruhu bimaana ruhul qudus ambaye ni Jibril alayhi salam. Sawa? Hizo ni namna tulivyofundishwa huko nyuma kwamba vinakuja viumbe bana, inatakiwa tuzime taa. Si mlikuwa mnaswali mmezima taa?
Kabisa. Hatujazima ila story ni hizo kama ulivyosema kwamba
Mimi nimepitia kwenye hizo.
ya si nini.
Na hiyo nani na hii Lailatul Qadri ni mwanga unaokuja. Swali, wewe uliwahi kuona huu mwanga? Sasa yaani ile yote kuonyesha kwamba kama ni mwanga ulikuwa wangapi washauona? Eti huu unaonekana na wale waliokita kwenye wana imani ya hali ya juu. Ni kina nani? Hawajulikani, uongo. Kwa hiyo kama ulivyosema, Lailatul Qadri inadirikiwa na watu wengi. Tunashindania wapi? Angalia kwenye hadithi, man qama Lailatul Qadri imana wa ihtisaba. Hapo ndo tunapozidiana.
Inakuja sura Maarij.
Tumeelewana vizuri?
Naam.
Hapo ndo tunazidiana, huyu kapata kadha, huyu kapata kadha, huyu kapata. Tumeelewana vizuri?
Jibu liko hapa hapa.
Hapo hapo.
Hiyo
Tumeelewana? Kwa hiyo mashaallah, ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana. Barakallahu fik. Tumeelewana vizuri? Ta'ruju almalaikatu waruhu ametajwa pia huko, malaika wanapanda na Jibril alayhi salam, ilaihi, kwa Allah, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, katika siku ambayo kiwango chake ni miaka 50,000. Allahu akbar. Kwa hiyo ruhu ni Jibril. Na kwa nini atajwa peke yake? Nimesema sababu liadhamatihi inda Allahi subhanahu wa ta'ala. Kuna aya nyingine pia Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja Jibril alayhi salam akisema kuhusiana na Jibril alayhi salam, ana cheo cha juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye kama yeye katajwa hivyo, tofauti na malaika wengine. Na malaika wanazidiana kama vile vile binadamu. Malaika wakubwa wako hawa wanne tunawajua. Wa kwanza Jibril, umeona, wa kwanza kutajwa ni huyu Jibril, Mikail, Israfil na Malakul Mauti. Hilo jina sio la kweli, hilo ni jina la halifai. Israeli ni nchi au ni kabila ya Bani Israil. Ukisikia Israeli sio jina la malaika hilo. Watu tu hizo zinaitwa Israiliyati, ni majina ya Israiliyati ambayo sio sahihi. Anaitwa Malakul Mauti, malaika wa kifo. Katika hao malaika wanne hawa, mkubwa wao ni Jibril alayhi salam. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona akasema, lahu situmiati janahin, ana mbawa 600. Ubawa mmoja kiufungua jua alionekana. Kutoka mbingu ya saba kufika hapa kwa kawaida miaka 500, lakini yeye ni ndani ya madakika shafika. Ndani ya madakika shafika. Pia huyo mbawa 600 si mchezo, na wala hafungui zote. Unashangaa Apollo hizi za kutuma kwenda mwezini zinatumwa miaka kadhaa iliyopita, unasikia iliyotumwa mwaka kadhaa ndio imefika jana. Miaka 500 kutoka ardhini mpaka kwenye mbingu hapa, miaka 500. Mbingu hii ya kwanza, kutoka hii mbingu ya kwanza kwenda ya pili miaka 500. Kwa kufika mbingu ya saba ni miaka mia ngapi? Miaka elfu ngapi? 500 mara saba. Allahu akbar, Allahu akbar, 3500. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Isra wal Miraj, sio? Ametoka Makkatul Mukarrama ameenda Palestine ndani ya usiku. Makuraish walikuwa wanatumia miezi 6, nusu ya mwaka, kutoka Maka kwenda wapi? Palestina. Miaka hiyo kwa farasi, kwa ngamia, sawa. Yeye katumia ndani ya siku moja, usiku mmoja, sio siku, usiku, kipande katika usiku. Akatoka Baitul Maqdis Palestine kwenda mbingu ya saba ndani ya usiku huo huo, kwenda na kurudi. Alikuwa ameandamana na nani? Jibril alayhi salam. Alafu yuko kwenye mnyama anaitwa nani? Buraq. Ana spidi kuliko maelezo. La ilaha illa Allah.
Macho hayafuati mara 600. Macho hayafuati mara 600. Yaani sisi tunaona hivi.
Khatir wallahi. Ndio maana Allah anasema innama amruhu idha arada shay'a an yaqula lah kun fayakun. Allah kitaka jambo anasema kuwa na linakuwa hapo hapo. Ni spidi kiasi gani?
Hata umeme hauingii. Spidi ya hali ya juu. Wanawachuoni wanasema kabla ya kaf na nun kushikana jambo lishamalizika. Kun, angalia hapo kuna nafasi gani? Yaani kuna kitu kidogo sana, hakuna muda ya kun, jambo lishakuwa. Ndio maana mwanadamu hata kama kazungukwa na madaktari mabingwa kutoka sijui wapi na wapi, ikifika muda wa kufa ni kunyosha tu. Sasa hivi alikuwa anaongea, kwa hiyo akiongea ndo hafi. Allahu Akbar. Ngoja tuende zetu, au kuna swali lingine ili tutafute pa kusimama baada ya dakika 5. Kwanza tumefika wapi?
Simama tushapapata shehe.
Tumemaliza.
Simama tayari sasa.
Ndo pa kusimama ni hapo hapo, tumalizie tu. Wa ana ajzi bihi, ndo hapo hapo, rawahu Muslimun. Maswali yalikuwa ameturudisha nyuma, sio? Pa kusimama ni hapo hapo kama alivyosema msemaji. Wabillahi tawfiq. Inshallah mwenye swali aulize, tuangalie hizi dakika ngapi zimebakia. 4.
Swali.
Tafadhali.
Nilikuwa naulizia kuhusiana na Lailatul Qadr kuitafuta. Maana kuna hadithi ambayo nimesikia wanasema kwamba